Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami Barojist Andrew mwanzo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, au vile vile unaweza ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana itakuwa rahisi kufikia habari zetu kwa wakati. Kadri tunapokuwa tunaposti, wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele watapata habari zetu kwa wakati zaidi. Yes, bana moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni baada ya CEO Wasafi bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonesha ukaribu wake na bibi mama wa zamani anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Fahamike kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamezaa watoto wawili, kiukweli wanajulikana kwa jina la Nillan pamoja na Tiffah. Watoto wao kiukweli imeonekana kwamba kama vile Diamond Platnumz anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa bibi mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Fahamike kwamba siku ya juzi ilisambaa video clip ikimuonesha Zari the Boss Lady akiongea na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye gari, huku akiwa anamuuliza kwamba nguo ziko wapi ambazo amekuja kushuti, maana bwana mkubwa Diamond Platnumz inavyoonekana kwamba yuko South Africa anashuti ngoma ambayo hatujafahamu ni ngoma aina gani, lakini itakapokuwa tayari huenda Diamond Platnumz akaiachia na kila mtu akaiona, especially mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakati Diamond Platnumz alipokuwa ndani ya gari, ilionekana mwanadada Zari the Boss Lady akishuka kutoka kwenye gari yake ambayo amepanda na kumfuata Diamond Platnumz ndani na kumuuliza kwamba nguo ziko wapi, na vile vile akiwa anaendelea kuzungumza mazungumzo ambayo ilionekana kwamba kama vile Zari the Boss Lady akimuuliza bwana mkubwa Diamond Platnumz kwamba atarudi lini Tanzania. Diamond Platnumz akiwa anamjibu ya kwamba atarudi siku ya Ijumaa kwa sababu ana show. Ni kitu ambacho for sure kiliendelea ku make headline sana. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz ana show ya Wasafi Festival. Hii ni show ambayo ameiandaa kuzunguka mikoa yote hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo alichomjibu mwanadada Zari the Boss Lady kwamba ana show, basi alikuwa anarudi kwa ajili ya Wasafi Festival ambayo itakayofanyika siku ya Jumamosi. Ni kitu ambacho alimjibu mwanadada Zari the Boss Lady kwamba anarudi Tanzania siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ukaribu wao umekuwa ni jambo ambalo linashangaza sana. Kwa nini? Kwa sababu tunaona Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao wapo karibu sana katika swala la mahusiano, lakini Zari the Boss Lady na amini mpenzi wake mwingine mpya ambaye anazungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii kutokana na umri ambao alikuwa nao mtoto huyo kuwa na mwanadada Zari the Boss Lady, kutokana na umri wao kuwa umepishana mbali sana, naye pia akiwa na baby mama wake Zari the Boss Lady. Sasa iweje Zari the Boss Lady anakuwa karibu sana na Diamond Platnumz? Kwa hiyo huenda ikawa waliozaa bwana kuachana inaweza ikawa ni ngumu, na hiyo ni kauli ambayo anazungumza baadhi ya mashabiki mbalimbali baada ya kumuona Diamond Platnumz yupo karibu sana na bibi mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini ukiachana hilo, tunaona kwamba kuna video clip inasambaa pamoja na picha ikionyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake wakiwa wanapata chakula fulani hivi kama hivi cha jioni hivi. Kwa hiyo mambo yote hayo ukiunganisha, watu wanadai ya kwamba huenda yale maneno ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi sasa yanakaribia kutimia, kwa sababu tuliona siku kama 5 hivi au wiki nyuma iliyopita bwana mkubwa Diamond Platnumz alimtoa mpenzi wake Zuchu kutoka Tanzania kumsurprise kumpeleka South Africa, na alipofika huko ilionekana picha wakiwa wamepiga pamoja Diamond Platnumz na Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady na mpenzi wake huyo wa sasa hivi. Tuliona post hiyo ili comment, I mean, Mange Kimambi alicomment na kuzungumza kwamba wawili wapo katika swala zima la kuwanufaisha wenzao na hao wawili wengine wapo katika swala zima la kunufaika na hao wawili ambao wanawanufaisha, huku akiwa na maana kwamba Zuchu akiwa anamnufaisha Diamond Platnumz na huyo kibenteni wa Zari the Boss Lady akiwa anamnufaisha Zari the Boss Lady katika swala zima la kumtengenezea status. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakarudiana bwana. Hizo ni za chini chini ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana yupo ana ukaribu mkubwa sana na bibi mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady kama nilivyokuambia hapo, kwa mambo hayo ambayo yanaendelea kutrend sana kwa mitandao hiyo ya kijamii ikionyesha hayo yote ambayo yanasambaa. Kwa upande wa Diamond Platnumz hajazungumza chochote juu ya ukaribu wa mwanadada Zari the Boss Lady, na hata pia Zari the Boss Lady hajazungumza Chochote juu ya ukaribu na Diamond Platnumz. Badala wake tumeona kwamba wawili hao wamekuwa busy na wapenzi wao, huku Zari the Boss Lady ikiwa na mpenzi wake huyo Kibenten pamoja na Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake Zuchu. Kwa hiyo tusubiri, huenda mambo mazuri yakaja hapo, na sisi kama Biomedia tunaahidi kusogezea kila ambacho kitakachojiri kwenye mitandao ya kijamii kikimhusu Diamond Platnumz na wasanii wote au hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kikihisi kwamba Diamond Platnumz huenda wakarudiana na mwanadada Zari the Boss Lady, mpenzi wake wa zamani. Sasa basi, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, kitu ambacho tunaomba ni kudrop your comment hapo chini. Unadhani kwamba Diamond Platnumz watarudiana na bibi mama wake wa zamani Zari the Boss Lady? Na kama watarudiana, unadhani penzi lao litakuwaje? Litakuwa bora zaidi ya lile la mwanzo au litakuwa la kawaida tu zaidi ya lile la mwanzo? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mpaka hapa tulipofikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe ili uje karibu au kwa wanachama wetu. Vile vile unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi, maana ni channel yako pendwa kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali. Baki nasi for more information.